Karibu sana. Nirudi tena katika mtaa wa Kasipul, naitwa Calvin Somondi. Kwa saa hii nataka kuongelea maneno ya Gachagua. He's always anasemanga truthful man. Na akiongea na anasemanga ukweli. Leo nitamdefend kwa sababu mahali imefikia saa hii watu wamekuwa wakimpinga sana. Na nikiona mkutano yenye anafanya saa hii ni ile yenye iko na umoja. Katika hii nchi yetu, saa hii mkutano zenye tunaona inafanyika ni zile za kukula pesa ya wananchi. Wakati Gachagua akitoka nje, anakuwa anatusiwa, anatumiwa goons. Mheshimiwa Gachagua, usitishwe ama uziwe uoga. Wajinga waliisha Kenya, werevu ndio saa hii wako ambaye ni Gen Z ambayo wanakusupport. Saa hii 2027 tunajua Kenya tunawasii, msikubali kutoa mlima asimame. Nyinyi toeni support yenu ndio tujue ukweli yenu mahali iko. Kama mmeamua ni Kalonzo tutaenda nayo, hiyo ni fiti. Lakini hiyo mkutano yenye mnafanya mko na party mingi, lakini hamtaki kujipanga. Na 2020, mimi nasemanga 2027 si mbali, na tena msidhani ati time bado iko. Wakati ni sasa. Na maneno ikianza kupangwa, anzeni na asisi au majenzi. Gachagua, naona una hold meeting hapo wa Munyoro. Mimi nikiwa hapa Kasipul, kuna mayouths hata wanataka wakutane na wewe. Nipe nafasi. Nipande gari nifike hapo wa Munyoro, tupange hii serikali venye itakuwa. Saa hii serikali venye umeamua unapigania, piga, sema ukweli yako. Mahali pia pesa inatolewa inapelekwa, tuambie. Na pia uoga yenye Ruto na timu yake na Sakaja wanapanga ati wanatuma watu wakuje wakuzuia usiongee kanisani. Tuna condemn it, na kila mtu ako na freedom of speech. Anglican Bishop Ole Sapit, tunakuomba upatie mwananchi nafasi aji express jinsi anavyotaka. Kuanzia mwanzo last year 2017, 2018, 2019 hadi 2022 Ruto akichukua usukani, maneno ilikuwa imebebwa Biblia mkononi, tukipreach gospel. Hata we mwenyewe ukituambia venye maneno ya hustlers itakuwa mzuri, lakini hatukujua hustler mmoja atabanduliwa mamlakani na wachukue sauti ya mama kupatiwa DP. Kwa sasa mahali huko, patia Gen Z nafasi ambayo umekuwa ukiwa engage, wakuje kwa meza, wachana na wazae. Wazae wanataka pesa mahali popote wako. Hao wazae wanaweza kukudanganya na wazidi vile mlitudanganya na hii maneno ya hustler. Ndio saa hii sisi kama youth tunajua ukweli mlitutumia, lakini saa hii hatutaki mtutumie. Sisi ndio tunataka kuwapanga kwa hii serikali inakuja, kwa sababu tunajua Ruto ni one term. Ruto ni one term. Na tena si tafadhali Raila pia wewe mahali huko usiunge hii serikali. Hii serikali usiingilie. Gachagua, vile ulisema utatafuta mzae, chukua nafasi. Mzae hawezi ogopa. Once umefungua mfuko, mzae hiyo ndiye anataka. Lakini weka youths mbele kwanza. Toka nje, wacha kuimba maneno ya mlima. Anza kusema maneno ya Mkenya vile tuliumia wakati wa financial bill, vile tulitokea. Tukutokea tu watu wa mlima, tulitokea watu wa Kenya, sauti sikike na ikue maneno moja. Saa hii wakati una hold mkutano hapo wa Munyoro, ita mayouths, narudia tena, ita mayouths, tukae kwa meza tukupangie vile Ruto pia yeye anapanga hawa wazae na hii kura yake venye anataka kuichukua Northeastern. Maneno ya Northeastern hatutakubali sahi census. Katiba constitution inatuambia inachukua 10 years ndio tufanye census. Hii yao yenye wanataka kucooked ndio wachukue usukani, hatutakubali. Ruto we 2027 tunakupeleka nyumbani. Ukae ukijua, kwa sababu Wamunyoro anatupea njia mzuri pia sisi kama youths. Na tunataka mjipange mapema. Kama ninatembea ndio ako mbele, mtuambie kama ni Kalonzo ama ni nani. Hata Depa msitoe mlima. Mlima toeni huko Nyanza. Ndio mwambie Ruto mahali anaweka kichwa, hapo ushazima. Sisi pia kama vijana, ground ni mbaya. Tutokeni nje, tuchukue ID. Usikuwe unapiga kelele za chura lakini hauna ID. Ifike 2027, kama Wamunyoro anasema mavijana hao wenye walimsaidia kutimua maneno ya financial bill ikatupuliwa nje, tukuwe na umoja na huyo. Na vile ameamua kutuambia yeye ni truthful man. Hii maneno ya kuenda kanisani pia ndio unaongea, wachana nayo. Ulitoka nje ukaanza kuzunguka lakini ulikuwa Mount Kenya. Wacha hiyo maneno, tembea Nyanza tuko, tembea Masai tuko, Coastal pia tuko. Huko pia watu wanatamani tu kukuona na kusikia sauti yako. Cause jinsi pia ulidhalilishwa. Sisi kama Wajaluo pia hatungekubali Raila nyanyaswe ati sahi Ruto atuambie ati asikii amani na Raila katika serikali hiyo, sisi tutaandamana. Watu wa mlima pia nyinyi wacheni kuwa wanyonge. Ati watu wenu, mtu wenu mwenye Uhuru Muigai Kenyatta aliwaachia anadhalilishwa akitolewa mamlakani, nyinyi mkisherekea, na nyinyi ndio mlikuwa mnapewa mchele. Sasa hivi mnakulia wapi? Sasa Gachagua, toka nje, anza kuengage wananchi wajue msimamo wako ni gani na candidate wako ni gani, kwa sababu 2027 si mbali, ishafika. Kwa sababu sasa hii hata viongozi jinsi wanavyoongea wana campaign, lakini we huwezi ona, we unafanya meeting na wazee, umesahau ma youths. Kwa haya sasa nasema hivi tena, Honorable Natembeya, mahali popote huko, kuwa na imani. Hata mimi slogan yangu ni tawe, kwa sababu maneno ikienda vibaya, hata naambia kiongozi wangu hiyo haistahiliki na tukubali. Shika Wamunyoro, tutembee safari. Mudavadi mahali puko huko pia naona unavuta baridi. Wamunyoro bado geti yake imefunguliwa. Join the team, tuanze hii mbio, isilete maneno mingi. Na pia mimi mahali niko, mi ni damu ya Gachagua kuanzia sasa, na hakuna mahali itasimama. Hata watu wa Nyanza nataka kuleta umoja jinsi tuna, kwa sababu saa hii politics haiwezi kosa tribal. Tribal ni kitu yenye iko. Anza na kwako, anza na nyumba yako kwanza, ndio utoke nje. Ukishajenga nyumba yako, angalia hao wengine. Mimi nikiwa hapa Kasipul, narudishia shukran Black Media pamoja na Wasos TV kunipa nafasi ya kuongea na Gachagua na wananchi. Narudisha shukran sana. Asanteni sana.